Wakazi wa eneo la Michorwe katika eneo la Njoro wanaishi kwa hofu kuwa huenda janga likatokea wakati wowote kutokana na athari za bwawa moja lililovunja kingo zake miaka 5 iliyopita. Bwawa hilo limeendelea kuwepo licha ya agizo la mahakama kuwa maji yatolewe.
Unapoingia nyumbani kwa nyanya huyu Mary Chege unakumbana na taswira hii hapa. Mitaro iliyochimbika kutokana na maji yanayotumia mkondo huu na kupitia jikoni.
Maji akatokea kinya kwa nyumba.
Mary anatueleza kuwa tangu bwawa la shamba ya Sojanmi kuvunja kingo zake miaka 5 iliyopita, ameendelea kuathirika pakubwa. Asijue atakakoenda kwani ameishi hapa kwa miaka mingi.
Maji akatokea kinya kwa nyumba. Nakuja kwa nyumba gatenga mitaro mbili jikoni, nyumbani mtaro mmoja gateremka kinya parapara. Akatuambia tuhame atusalile iko saba. Gasema mimi gasema ni haba hapana hama.
Wakazi wengi hapa kwa sasa wanahofia maisha yao kutokana na maji haya, licha ya mahakama ya Nakuru kutoa makataa ya siku 60 kwa kampuni hiyo kutafuta leseni nyingine na kuamuru kuwa maji hayo yatolewe katika bwawa hilo, na sasa wanapata hasara.
Now my land has been divided into 4 portions, 3 of which are totally inaccessible. And I can assure you that 8 acres of my land now has been rendered useless.
Hatuwezi kubali kuona mambo kama ambayo ilitokea Solai, tena watu wafe juu ya maji, na hii damu bado inaendelea tu kujaa maji.
Hii leo mkutano wa umma uliopangwa kufanyika katika shamba la Sojanmi Springfield ulitibuka dakika ya mwisho, kwani wakazi walizuiliwa kuhudhuria. Wakazi walifunga barabara inayounganisha sehemu hiyo ya Njoro na mashamba ya maua, huku wakitaka serikali kuingilia kati. Marian Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.